Ulinifahamu vipi?
Mimi nikufahamu kupitia mitandao ya kijamii. Kaa nasikia Madam Flora, Nitetee nani Foundation Tanzania. Kaa naisikia tu. Dada, maana mimi nilikuwa nakaa Bukoba. Dada akawa ananiambia angalia hiki kipindi. Kaa nakiangalia lakini sikukipenda kwa kweli. Lakini kadri ya siku zilivyokuwa zinaenda, siku moja kwa na mkaka alikuwa anatoa ushuhuda. Alikuwa ametokea sehemu za Bunda.
Bunda, haya.
Kawa anatoa ushuhuda pale, kamwangalia. Baadaye nikamwambia nimekipenda. Kaagiza ili kopo dogo ili.
Hii chai dogo. Kwani ulikuwa na tatizo gani kipindi hicho?
Shilingi 10,000. Kipindi hicho nilikuwa naumwa kichwa, tumbo, nahisi kizunguzungu.
Tumbo la hedhi au?
Hapana, tumbo tu la kawaida. Alafu tena kulikuwa na mtoto wa dada ambaye tulikuwa tunaishi naye pale. Na yeye alikuwa, yani yeye kula hapana. Yani kila kidogo tu basi. Tulimchukulia hii dawa akatumia. Akapona kabisa mpaka sasa hivi sijawahi kusikia tena anaumwa tumbo.
Anakula vizuri.
Baadaye mimi nikampigia mama nyumbani, nikamwambia lakini kuna dawa. Akaniambiaje inaitwaje? Nikamwambia inaitwa ni chai. Yenyewe najua ni dawa lakini ni chai. Nikampelekea ili kopo, nilikuwa nishawahi kuitumia mimi, ilikuwa imebaki nusu. Nikampelekea yule bibi akaenda kutumia, ambaye ni bibi yangu.
Bibi alikuwa na shida gani?
Alikuwa anyanyuki, hatembei. Baada ya kutembea alitumia kama siku 2-3 akawa anatembea. Na pia alikuwa anatoa usaha mdomoni.
Kwa nini?
Sikuelewa ni kwa nini, lakini alipotumia hii, yani mpaka sasa hivi hatoi hiyo harufu wala usaha, lakini hatembei tena. Sababu ile hali hatembei sasa hivi.
Anatembea au hatembei? Hatembei. Ulimpa kiasi gani?
Yaani ile kopo baada ya kuisha nikajua amepona.
Sikiliza nikuulize. Kwa hiyo hili kopo moja mlikunywa watu watatu?
Hapana.
Mlikunywa watu wangapi?
Mimi nilitumia ikawa baki kama nusu.
Ikabaki nusu.
Nikampelekea sasa kama nikasema maana mimi hali hii mpaka sasa hivi hainisumbui tena. Ikabidi nimpelekee. Nikampelekea akatumia.
Alivyotumia
Asikuiona tena ile hali.
hakutoa tena harufu wala usaha. Lakini pia aliweza kusimama.
Na akatembea.
Sasa kwa nini uliacha kumpa?
Sasa pale nilijua kapona.
Ni ndogo sana, yaani kwa shida yake anatakiwa anywe haya makopo matatu mpaka manne haya makubwa.
Ai.
Sawa eh? Kwa hiyo uendelee kumnunulia mpaka apate makopo matatu au mangapi?
Man.
Manne. Na wewe umepona kabisa.
Mimi nishapona kabisa.
Na yule mwingine ambaye alikuwa hapendi kula, basi na bibi apone.
Nishapona kabisa.
Leo namnunulia hii moja, lakini ujitahidi na wewe umnunulie nyingine. Sawa?
Yes.